Leo tunampokea ndugu yetu na rafiki yetu Isabela Mwampamba ambaye tumemwalika kwa ajili ya matukio mawili. Tukio la kwanza ni kuendesha semina katika usharika wetu wa Ipuli, moja kati ya sharika zetu za Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, Dayosisi ya Magharibi Kati, katika jimbo la Mashariki. Lengo la semina hii ni neno la Mungu, kufundisha watu neno la Mungu, lakini pia kuwahamasisha katika habari ya kumtumikia Mungu na kuongeza kipato kwa ajili ya maisha ya kawaida. Lakini vile vile tukio la pili, ataongoza harambee katika usharika huo huo wa Ipuli, harambee itakayofanyika Jumapili, ambayo lengo lake ni kukusanya fedha kwa ajili ya kuendeleza kazi ya ujenzi wa shule yetu ya watoto wadogo pamoja na watoto wakubwa, pre and primary school, ambayo tumeianzisha. Na kila usharika ulikuwa na sehemu yake, na usharika wa Ipuli na yenyewe ulikuwa na sehemu yake ya kuchangia katika kazi kubwa inayofanyika hapa. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya dayosisi yetu ya Magharibi Kati ya Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, Dayosisi ya Magharibi Kati Tabora, kumkaribisha sana sana ndugu yetu na mgeni wetu Mama Isabela Mwampamba, kumkaribisha hapa Tabora, lakini vile vile nimkaribisha katika matukio hayo mawili niliyoyataja. Naamini kabisa kwamba Mungu atafanya kazi kubwa sana kumtumia yeye na watu wake katika kufanikisha kazi kubwa iliyomleta hapa. Lakini vile vile tunamshukuru sana kwa jinsi ambavyo amekuwa mhamasishaji katika maeneo mbalimbali, makundi ya vijana, walemavu, lakini vile vile amekuwa mfundishaji mkubwa wa neno la Mungu, lakini vile vile masomo yanayohusiana na ujasiriamali. Huyu ni mama wa pekee kabisa, na kwa njia yake ninataka niwaalike akina mama ambao kwa kweli Biblia inasema ni taifa kubwa, kuiga mfano wake na kufanya mambo makubwa kama anavyofanya yeye. Tunamwombea Mungu sana aendelee kumtumia ili kazi yake na utumishi wake upate kuwabariki na kuwainua wengi. Asante sana.